Unyenyekevu kabisa ninajitoa kwako Bwana, nikitambua ya kwamba wewe ndiwe mwalimu mkuu kupitia Roho wako Mtakatifu. Mimi ni mwanadamu tu. Basi Mungu, ninakuomba kwa neema yako iliyokuu, ukanitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukanene kile ambacho unaenda kunena na watu wako, ukanene kile ambacho unaenda kunena na sisi siku ya leo Bwana. Ninakusihi ee Mungu, ukaonekane, ukaguse kila mmoja wetu sawasawa na mahitaji aliyokuwa nayo, ukaseme nasi kila mmoja wetu mahali alipo, maana we Mungu unajua. Ninauliza Bwana, neno lako likafanyike uzima ndani yetu tulioko hapa na ndani ya kila mmoja ambaye anashiriki nasi mchana wa leo. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na tukisubiri kupokea. Amen.
Amen.
Basi watumishi wa Mungu, namshukuru tena Mungu kwa nafasi nyingine ambayo amenipa ya kusimama mbele zenu kwa unyenyekevu kabisa. Ninashukuru na sichukulie nafasi hii kwa mzaha. Ninaomba Roho Mtakatifu akaseme nasi sawa sawa na mapenzi yake, akaseme kile ambacho anaenda kusema nasi mchana wa leo. Basi tukiwa tuko kwenye kipindi cha Pasaka, najua Pasaka imekwisha kufika, lakini tunakumbuka nini Pasaka? Tunakumbuka kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Akafa, akazikwa, akafufuka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. So tunatambua ya kwamba kazi ya msalaba ndio inayotupa kibali cha kuitwa wana wa Mungu. Ndio maana tunaitwa Wakristo kwa sababu ya kazi ya msalaba, kwa sababu ya Kristo aliyekufa msalabani, akazikwa, akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba siku moja atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Basi kuna neno ambalo Bwana amenipa kuja kusema na sisi siku ya leo. Na hilo neno linatoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6, Warumi sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 23. Warumi 6:15 mpaka 23. Warumi 6:15 mpaka 23. Na haya maneno ya Mungu yanazungumza na sisi kwa habari ya maisha yetu baada ya kuwa tumeshampokea Kristo. Warumi sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 23. Jinsi ambavyo tunapaswa kutembea baada ya kwamba Yesu alikufa msalabani, sisi akafufuka, sisi tukampokea, tukaanza kuliitia jina lake, tukaanza kuitwa kwa jina la Bwana kwamba tumefanyika watoto wa Mungu. Tutaenda kuona ni nini maneno ya Mungu yanatuambia. Kuna maisha fulani ambayo tunapaswa kuishi kama watoto wa Mungu. Kuna jinsi ambayo Mungu anategemea tuishi kama watoto wake ili kuheshimu ile kazi ya msalaba ambayo Bwana Yesu aliifanya, ili kuheshimu ule wokovu ambao Bwana Yesu alituletea. Maisha yetu inabidi yabadilike, yasiwe kama yale ya zamani kabla Kristo hajaja. Lakini baada ya kuwa Kristo ameshakuja, kuna namna ambayo Mungu anataka tuishi. So tutaenda kuangalia Warumi 6:15 mpaka 23. Huyu ni mtumishi wa Mungu Mtume Paulo alikuwa anaongea na Warumi, akawa anawaambia, nitasoma katika jina la Bwana. Warumi 6:15 mpaka 23, akasema, ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? La hasha. Ukiangalia translation nyingine anasema, je, tufanye dhambi, tudumu katika kutenda dhambi ili neema izidi? La hasha. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii. Ana maana kwamba kitu chochote ambacho unakitii umekuwa mtumwa wa hicho kitu, au kitu chochote ambacho kinaendesha maisha yako ambacho unafanya hicho kinachokwambia umekuwa mtumwa wa hicho kitu. Mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti.
Uletao haki. Utumishi wa dhambi uletao mauti, ina maana mmemtii shetani, kwa sababu hayo ndio matendo yake na hizo ndio kazi zake. Utumishi wa dhambi unaoleta mauti unapatikana kwa Kristo, tunapoamini kwa shetani, samahani. Utumishi wa dhambi uletao mauti unatokana na kumtii shetani. Halafu utumishi wa utii uletao haki ni pale unapomtii Kristo. Tuendelee sura mstari wa 17. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Anasema kwamba kabla hatujamjua Kristo, kabla hatujaijua kweli, kabla nuru haijaja ndani yetu, tulikuwa watumwa wa dhambi, lakini tulitii kwa mioyo yetu yote ile elimu ambayo mliwekwa chini yake. Tuliwekwa chini ya elimu ya dunia tulipokuwa watu tuko duniani, tulipokuwa tunaishi maisha ambayo hatujamjua Kristo. Mimi sijui wewe mwenzangu, lakini mimi nakumbuka ambako Bwana alinitoa. Nakumbuka.